Yes, mtazamaji wa Syli Classic, habari ya muda huu, sisi tuko mbele yako kwa ajili ya kuletea habari ambayo sio habari nzuri, ni habari ya kusikitisha, ni habari ambayo imepoteza maisha ya watu kadhaa ambao bado hatujafahamu ni watu wangapi, na tuko katika maeneo ya Bukoba, maeneo ya roundabout ile junction ya kuteremka Bukoba mjini kama unatokea Dar es Salaam ama unatokea Uganda, basi kuna roundabout hapa juu kubwa ambayo IC inasemekana ilikuwa inatokea Kemondo kuelekea Bukoba mjini. Kwa hiyo imefeli breki kwa muonekano, na kikubwa zaidi ni kwamba ajali ni mbaya kwa kweli, kusema kweli. Kama tunavyojua mwisho wa mwaka kunakuwa kuna matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo tutajaribu kutafuta pia matrafiki, kuongea nao, lakini pia kuongea na watu ambao wameshuhudia tukio kama unavyoona.
Naitwa Lameck Kaijage Maximilian. Mimi ni mkazi hapa Rwamishenye, maeneo ya kwa Kagambo. Hii ajali kwa kweli mimi naielezea kwa sababu mimi nimeiona ili gari imetupita hapo maeneo ya kwa Kagambo, ilikuwa speed. Mimi nahisi ilikuwa imekatika breki kwa sababu imepita speed kweli. Tukajiuliza hili gari kweli ina breki? Baadaye tukakaa tumeliangalia, tukaona gari imeshuka mpaka kwenye junction hapa ikapinduka. Tupo tumeangalia kweli, ndio tukaja tumekimbia. Kufika kwenye ajali tukakuta imepinduka kweli, watu wamekufa wa kutosha kama jinsi unavyoona hivi.
Ndio, umeweza kuokoa watu kadri mlivyokuwa mnatoa miili pale, umeshuhudia kama watu wangapi waliokuwa kwenye gari huko?
Yaani kwa idadi ya kukadiria nadhani ni kuanzia watu kama 10 hivi. Na majeruhi wengine wakiwemo kama watu wawili hivi au watatu. Dereva tumemkuta, ila yeye alikuwa na kaunafuu kidogo, lakini hata yeye mwenyewe ameumia sana, lakini yeye hajafa. Tumemuona alikuwepo.
Kwa taarifa za mwanzo, kama nyie kama mashuhuda, kuna watu kama wangapi ambao mmewaona kabisa kwamba hao yawezekana wamekata kabisa roho na watu wengine wamepona? Ni kati ya wangapi kati ya hao 10 mliowaona?
Yaani nadhani mimi niliowaona kabisa ni watu kuanzia 10, na ambao nimeona kwamba hao ni majeruhi, walikuwa bado hawajafa ni watu watatu. Yeah.
Au unaosema au 10 walikuwa katika hali gani? Wamevunjika, imekuwaje? Hebu.
Yaani ina maana wamevunjika, wengine wamepasuka vichwa, yani wamekufa kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Hamidu Abdunuru, ni mkazi na mwenyeji wa maeneo haya ya Rwamishenye na ni miongoni mwa mashuhuda ambao tumeshuhudia ajali hii kwa wakati imetokea. Tumewahi kufika eneo la tukio mapema, tukawa tunafanya harakati za kuokoa watu ambao walikuwa ndani ya gari, lakini kiukweli baadhi ya watu walikuwa wamekatika katika baadhi ya viungo vyao, ukimaanisha mikono. Mimi kwa ambao nimeshuhudia kwamba watu wanawezekana wakawa wamekufa, ambao tumewatoa wakionekana kabisa wamekata roho, ni watu kama 7 ambao walikuwa wanaonekana hawa wamekata roho, lakini dereva alionekana yuko vizuri japo ana majeraha baadhi ya maeneo ya mwili, lakini alikuwa hajafa. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini ajali kama mnavyoliona, gari limepinduka kuanzia kule, wanasemekana kwamba ni tatizo la breki, limefeli breki kuanzia kule juu na limekuja kwa spidi kubwa sana likapindukia hapa junction. Na
Ilikuwa kama saa ngapi?
ni muda, yani tunapozungumza sasa hivi ilikuwa ni kama saa 1 na dakika kama na nusu hivi, saa 1:30.
Labda pengine
Kwa maana ya dereva kumhoja tu, hakuna mtu ambaye, kwa sababu alikuwa na hali ambayo si nzuri, alikuwa anaonekana kuumia sana. Kwa hiyo hakuna aliyemhoji kichoendelea, kilichokuwa kinafanyika namna gani, wale ambao wanaonekana wana uhai tuwatoe kuwaelekeza maeneo ya hospitalini waende kupata huduma. Kwa hiyo dereva hajazungumza chochote kuhusu ajali hii.
walikuwemo watoto wangapi au wa kike na wa kiume, jinsia ilikuwa imebalance vipi?
Mimi nilishuhudia wanaume kwa sababu nimezungumza 7, nimeona wanaume 5 na wanawake 2. Kwa hiyo sikupata, kwa sababu watu walikuwa ni wengi, tuliofika kila mtu alikuwa akiokoa kwa njia yake, sikuweza kuwashuhudia wote kwamba jinsia namna gani, lakini nimeshuhudia wanaume 4, wawili, wanaume 4 na wanawake 3.
Ndio, nyie kama wakazi na wenyeji wa maeneo haya, historia ya eneo hili ikoje kwa upande wa magari yanayotokea huko juu?
Tunaweza tukasema kidogo kwa muda ilikuwa imepita muda ajali zimetokea, lakini hili eneo limekuwa sugu kwa ajali. Hata hizi kingo za vyuma ambazo zimeweka juu ya barabara kukinga magari zimekuwa zikingolewa na magari makubwa hapa, mafuso, masemi ya kiferi breki kule, yanakuja huku, yanakuja kwa kasi, yanavunja kingo na kuanguka. Kwa hiyo maeneo haya ni sugu kwa ajali za namna hii, kwamba zikiferi magari kule basi yanakuja yanapata ajali hapa. Kwa hiyo naweza nikasema ni eneo ambalo ni sugu kwa ajali. Kwa hiyo kidogo siwezi kujua serikali inaweza ikafanya namna gani kuweza kupunguza ajali za hapa ambazo zinatokea mara kwa mara.
Kwa majina naitwa Lecline Dostan Director. Ajali ilivyotokea ilikuwa mimi nilikuwa natoka nani, natokea kwenye hoteli ya pale juu nashuka town. Kwa jamaa wangu akaniambia kwamba ukifika pale roundabout unatakiwa ufanyeje, unisubiri. Kwambiaje? Nikasema sawa, mimi ngoja afanyeje nishuke. Lakini katika wakati nashuka nikamwambiaje, mawazo yangu hadi ndani ya lori akasemaje, ajali huenda huwa zinatokeaga hapa mara kwa mara, lakini Na ani, lakini sasa kapiga hesabu kwamba gari kiweza likaja inaweza kapita upande huu, ila nikasema ila upande huu utakuwa ni mzuri zaidi. Kitendo tu cha kupiga mahesabu dakika 2 nikavuka. Baada ya kuvuka haijapita hata sekunde na shangaa gari inatoka spidi. Kajiuliza nikasema ni mabodaboda anashindani mashindano kufanya hivi, mara gari inakuja imenyoosha kabisa mafuta. Hiyo fika pale kwenye nani, kwenye kile kibamsi fulani pale, kwa sababu kuna roundabout, ikapandisha ikaruka kwa juu. Kwako na mama alikuwa anavuka, maana gari ilikuwa imewasha taa, alikuwa anavuka, alikuwa ana kitambaa shingoni. Sasa kashangaa mama yule kapitiwa na gari akaruka. Sasa mimi mawazo yangu nikashuhudia, najiuliza kuliko nani, sijachanganua akili vizuri. Kasema ngoja niangalie. Mara ya kwanza sikujua kwamba ni nikajua kwamba ni gari tu ndogo. Ila kuja kuna nini kushuhudia nakuta gari liko chini, mahututi wako nani, mwanamke yuko mbele pale amekufa. Isee, inaumiza sana.
Kwa jina naitwa Edison Ernest, mkazi wa Rwamishenye. Kwa kweli ajali hii ambayo mimi ambacho nimeshuhudia, kwa sababu mimi wakati ajali hiyo ina nani inatokea, mimi nilikuwa natokezea Rwamishenye na kuja huku naelekea Bukoba mjini. Sasa hiyo ajali ilivyotokea, mimi nimeona gari inatoka kule, inatoka juu. Ilivyokuwa inatoka juu inateremka kwa kasi, lakini ilikuwa imesha rara. Tairi ndo zilikuwa kule juu, inakuja inajiburuza, imempitia mwanamke alikuwa ametoka sokoni kunani kuemea samaki, basi imempitia ikamkata kichwa akarazwa hapo, ndo alikuwa amelala hapo. Wengine wote wameburuzwa, wamepelekwa pale shimoni kule, ndo ambapo tumewatoa kule kwenye shimo. Sasa ajali hiyo ilivyotokea, kwa kweli mimi nimeshangaa, ndo mara ya kwanza mimi kuiona ajali kama hiyo.
Na tumeshuhudia hapo ukiwepo unajaribu kusaidia kutoa baadhi ya miili kwenye gari. Ni kama watu wangapi ambao umeweza kuwatoa kwenye gari?
Kwenye gari tumewatoa watu, walikuwemo watu wanne. Na sana sana ambao wamekufa ni watu ambao imewapitia walikuwa wanatembea kwa miguu.
Hali zao zilikuwaje wale mliotoa kwenye gari?
Ambao tumetoa kwenye gari, mmoja alikuwa ameshafariki na mwingine ameshafariki, mwingine alikuwa bado kanapiga lakini alikuwa ameshavunjika mkono, na mwingine kalikuwa kamepiga, alikuwa ni mwanamke, kalikuwa bado kanapiga piga kidogo. Na dereva ndo ametoka, hali yake bado iko salama, alikuwa bado anazungumza. Mimi ni mwanamke yule ambaye amepitiwa na gari, mimi nilikuwa namfuata nyuma. Sasa nilivyokuwa namfuata nyuma, basi mimi nilikuwa bado ananiacha kitambo kikubwa. Basi yule mwanamke na mwenyewe alikuwa anashangaa, anaipisha. Sasa alivyokuwa anaipisha akafika hapo kwenye nani kibao ambacho kina maandishi pale, basi ndio gari ndio imempitia, imemzoa. Ilivyomzoa, lakini pale ilikuwa imeshazoa kama watu wawili hivi, wana vijana vijana hivi. Ilikuwa imeshawazoa, imeshawafikisha, but nikaona ndani ya muda mchache hivi imeshafika huko, imeshaburuzwa mpaka pale kwenye nani kampera kule. Imewamwaga kwenye kishimo mle. Ndio hapo tukaogopa sana, ambao tulikuwepo pale. Yaani tumeogopa sana, ndio watu wengine wakawa wanafika, wanakuja, wanakuja, wanakuja. Wakasema kwamba tusaidiane tuwatoe maiti kule kwenye shimo ambalo walikuwa wamedumbukia kule. Basi ndio hiyo tukio ambayo imekuja kwa uchache ambayo mimi nimeweza kuishuhudia hiyo.
Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za jioni. Ni kwamba uwepo wetu hapa ni kutokana na tukio ambalo limetokea majira ya usiku huu, majira ya saa 2, na ni tukio ambalo ni ajali ya gari ambayo imehusisha gari namba T 471 DCG aina ya Hiace. Ni gari ambalo lilifanya safari zake kuanzia Kemondo kuja Bukoba mjini. Gari hili baada ya kufika kwenye mteremko wa Kibeta kuja kwenye roundabout ya Rwamishenye, kwa hatua zetu za upelelezi wa awali ni kwamba inadaiwa lilipata hitilafu ya kwenye mfumo wa breki, likamshinda dereva likapitiliza. Badala ya kufanya mzunguko wa kawaida alilazimika kukatiza mzunguko na gari hilo liliserereka likaanguka, kwa maana lilipinduka na kuanguka ng'ambo ya pili ambayo ni mteremko mkali, na matokeo yake Kuna watu ambao wamepoteza maisha waliokuwa abiria kwenye gari hilo. Jumla ya miili ya marehemu ambayo imepatikana kwenye eneo la ajali ambao bado hawajatambuliwa ni watano. Lakini vile vile kuna majeruhi waliokuwa kwenye gari hilo kama 9. Ni kwamba tunaendelea na uchunguzi wa ajali hii, pamoja na kwamba sababu za mwanzo zimeelezwa kwamba ni mfumo wa breki kupata ajali na ni hitilafu, lakini vile vile zipo dalili kwamba inawezekana kwamba kulikuwa ni mwendo kasi ndio umesababisha hata mfumo ya breki kutofanya kazi ipasavyo. Tunaendelea na upelelezi, bado maiti hazijatambuliwa, ndio maana hatuwezi kutaja majina yao isipokuwa tumepata idadi, na vile vile majeruhi ni 9, nao bado hatujapata majina yao. Tunaendelea na ufuatiliaji wa ajali hii. Ni ajali mbaya, kwa kumbukumbu zetu inaweza ikawa ni ajali ya pili kwa ubaya kwenye eneo letu, ukiacha iliyotokea Muleba, hii ni ya pili. Tunaendelea na uchunguzi ili tupate chanzo halisi cha ajali na tuweze kuchukua hatua stahiki. Dereva wa gari hilo ambalo alikuwa anaendesha hili gari vile vile ni miongoni mwa majeruhi na tunamshikilia. Anaendelea na matibabu lakini chini ya ulinzi. Tutamhoji na hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa dhidi yake pale tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi wa ajali hii.
Kama ambavyo RPC amezungumza, gari hii imetokea Kemondo ambayo ni Bukoba vijijini, ilikuwa inakuja hapa Bukoba mjini. Kwa binafsi na kwa niaba ya serikali ya wilaya nitoe pole sana. Pole sana kwa ndugu na jamaa ambao abiria wamefariki hapa. Hizo dead body 5 ambazo ndio zimepatikana ziko huko mochware. Kwa kweli tumepoteza watu, tumepoteza ndugu, jamaa. Kwa hiyo nitoe pole kwa ndugu wote, marafiki na jamaa wote. Lakini vile vile ni tutakwenda hospitali, tutaenda kuwaona majeruhi, lakini tunachoweza kusema ni kwamba tutaendelea kuwaomba madaktari wawatendi vizuri majeruhi, lakini tuendelee kuwaombea kwa Mungu majeruhi waweze kupata nafuu ili waendelee na shughuli zao. Lakini nitoe wito kwa sababu ile eneo ni mteremko mkali. Mtakumbuka kama sikosei mwaka juzi, acha hii ajali anayezungumzia RPC, katika eneo hili hili hapo bondeni tokea ajali moja mbaya sana mpaka gari iliungua na tukapoteza watu nadhani kama sikosei 4 kama sikosei. Kwa hiyo tukawaambia wenzetu wa TANROADS waweke mabango makubwa kwamba ili eneo ni hatarishi, na wamefanya hivyo. Sasa nitoe wito kwa madereva. Unajua hata ingekuwaje uweze kuielezea kirahisi kwa jinsi ambavyo mtu anatokea mteremko ule kutoka kule Kibeta mpaka anafika roundabout hapa. Kwa kweli ningetoa wito kwa madereva kuwa makini zaidi wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto, kwa sababu kupoteza maisha ya watu ni gharama kubwa kwa serikali na kwa taifa. Ni nguvu kazi, lakini ndugu hawa, ndugu zetu, marafiki zetu. Basi haya ndio naweza kusema kwa sasa, na wapa pole wananchi, lakini nawatakia majeruhi waweze kupona haraka. Kwanza ni washukuru wananchi hawa kwa sababu kama tulivyo Watanzania ni wakarimu. Baada ya kuona ili imetokea, walikimbia kwa ajili ya kufanya uokoaji. Wamefanya kazi kubwa wakishirikiana na jeshi la polisi.
Kuwachukua majeruhi na kuwakimbiza hospitalini. Lakini kwa sasa nitawaomba, nitazungumza nao, nitaomba sasa warudi nyumbani wakaendelee na wapumzike, kesho waendelee na shughuli zao. Lakini nawashukuru sana wananchi wa Bukoba, na tunakumbuka hata ilipotokea ile ajali ya wakati ule hapo chini Nyangoye, walijitokeza wananchi tukashirikiana, tukaokoa baadhi, wengine ikashindikana, lakini tulifanya kazi pamoja. Kwa nawashukuru sana wananchi wa Bukoba kwa ushirikiano wanaotoa kwa jeshi la polisi, kwa serikali, kwa ajili ya kuokoa wenzetu. Ila sasa nitawaomba warudi nyumbani.
Mimi naitwa Dr. Tibanga, Eustace Tibanga. Nafanya kazi hapa katika hospitali ya rufaa ya Bukoba. Tumepokea majeruhi 8 ambao tunaendelea kuwahudumia. Tulichokifanya, tumeita kikosi kizima tukasaidizana. Kwa hiyo wapo wanaendelea na matibabu, tunategemea na matibabu mengine yatafanyika kule maodini. Lakini pia tumepokea maiti 6, zote zimepelekwa mochwari. Basi zaidi hapo tunaendelea na kazi yetu. Ameumia wengine kwenye miguu, wengine usoni, na mwingine mmoja ndiye ameumia kwenye sehemu ya kiuno. Lakini wengi wana matumaini. Hao wote hao walioumia hawa tuna matumaini na wataendelea vizuri, kwa sababu hatuoni kwamba kuna mmoja ambaye yuko serious zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Johannes Gilbert, natokea Kagondo Kaifo. Mimi ajali hii kuja kutokea, nilikuwa natokea beach na mwenzangu ambaye msichana amelazwa hapo pembeni. Baada ya kufika pale roundabout, tukaona gari inatoka juu kwa kasi. Ila baada ya kusikia kwamba gari imegonga itoka juu kwa kasi, mimi sijajua kilichoendelea, ila nimejikuta tu nishaumia. Mimi ambao nilikuwa nao, nilikuwa tuko watu wanne, ila mpaka sasa hivi nishaona watu watatu, mwingine sijamuona. I say sikuwa sawa kikweli, maana nilikuwa natafuta wenzangu. Ila baada ya kufika hapa kama dakika 15 hivi kaona wenzangu wafanyaje, wanawaingiza. Sasa hivi mimi najisikia vizuri, afadhali madaktari washafanya kazi yao, sina mshukuru Mungu.
Miongoni mwa wahanga wa tukio hili la ajali ni huyu mtoto ambaye yuko mbele yenu. Huyu mtoto nitawapa nafasi atazungumze mwenyewe, ajitambulishe majina yake, lakini kwa kifupi ni mtoto ambaye wakati hakuwa abiria kwenye gari hilo, isipokuwa ajali eneo ilipotokea, wakati ajali inatokea na yeye alikuwa amefika eneo hilo akiwa anatokea safari zake nyingine, alikuwa anatoka maeneo ya bichi anarudi nyumbani kwao maeneo ya Rwamishenyi. Ghafla ndo ajali hiyo ikatokea kwenye mteremko wa Kibeta. Katika kujinusuru na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kwamba huyo mtoto alivyoona gari linakuja uelekeo wake, aliamua kulala chini, gari likampita likaenda kuanguka ng'ambo ya pili. Kwa hiyo yeye akawa amenusurika na lilimpita, alilala, alipolala likapita, akapita uvunguni mwake, likapita akawa uvunguni. Alipata michibuko kidogo, lakini ana uwezo wa kujieleza. Wewe unaitwa nani?
Victoria Charles.
Victoria Charles.
Ndi.
Unakaa maeneo gani?
Kagondo.
Kagondo.
Ndi.
Hii ajali ya jioni hii, hebu elezea ulikuwa maeneo gani na nini kilitokea?
Sisi tulikuwa tunatoka bichi,
Ndio.
tukafika pale kwenye vile vichuma.
Ndio.
Sasa tukawa tunaendelezea kwenda, nikasikia kimlipuko kinalia.
Mlipuko.
Ndio. Sasa naangalia mlipuko, hapana, nilikuwa nina dada.
Ulikuwa peke yako? Na dada.
Ndio.
Ulifanya nini?
Nilivyoangalia huo mlipuko unapotokea, nikaona kuna kijitu kinakuja, nikalala chini.
Kijitu gani?
Mimi nilikuwa sijui kama ni gari.
Hukujua kama ni gari.
Ndio.
Kalala chini.
Gari likapita kwa juu. Nikaja kuamka nikakuta watu wamelala chini. Mimi nikaamka nikatoka hapo ninalia.
Ndio nikawa naangalia huko nikamwona dada. Na yule dada alikuwa ameumia.
Dada alikuwa
Ameumia.
ameumia? Dada yako anaitwa nani?
Ndio. Meki.
Nani?
Meki.
Neki aliumia, yuko wapi sasa hivi?
Humu ndani.
Yuko ndani.
Ndio.
Ndio. Hakuwa na yeye hakuwa abiria.
Eh.
Ndio. Wewe uliumia popote?
Niliumia mguu na mkono.
Sehemu gani?
Hapa na
Na pole sana.
Asante.
Sasa hivi unajisikiaje?
Vizuri.
Eh?
Vizuri.
Uko vizuri? Haya, pole sana mama.